Eneo mbalimbali, hasa shule za msingi na shule za sekondari pamoja na vyuo kutoa elimu. Tunakutana na wanafunzi watoto ambao wanatueleza mambo mengi ambayo wazazi hawayajui, pengine ni kutokana na nafasi ya wazazi au wazazi kutokuwa karibu na watoto. Kwa hivyo kutokana na nafasi na muda hatutaweza kuongea yote, lakini tukipata tena nafasi nyingine kuja kuwa na semina na wazazi tutaongea kwa kirefu. Kuna dalili nyingi ambazo mzazi unaweza ukazigundua kwa mtoto wa kike kama ameshafika kwenye hatua ya jambo fulani, tutakapokuwa tumekuelekeza. Baada ya kusema hayo, kutokana na protocol, naomba nimkaribishe Eva ili endelee na protocol ya kipolisi. Asante sana.
Ukatili uko wa aina nyingi. Kuna ukatili wa kimwili, vipigo. Kuna ukatili wa kisaikolojia, maneno mabaya, machafu ya kumsababisha mtu ajisikie vibaya, ajichukie. Kuna ukatili wa kiuchumi. Mimi nimeolewa, nafiwa na mume, familia zinaingia zinaninyang'anya zile mali ambazo nimefiwa na mume wangu. Hiyo haijalishi, inaweza ikawa upande wa baba, inaweza ikawa upande wa mwanamke. Lakini kuna ukatili mbaya zaidi wa kingono. Watoto wetu ndo wanakoumia, na lindi kubwa saizi linakoelekea ndiko huko. Basi tukipata nafasi siku nyingine tutaongea sana, lakini nipende kuwaacha na neno hili na swali hili. Tunapaswa kujiuliza, wazazi wenzangu, je, ninaongeza familia ya watoto kuimarisha ushawishi na kuenea kwa nguvu za giza, au ninalea watoto kwa ajili ya Kristo? Kwa wakati wetu tutasoma vitabu vifuatavyo: Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 hadi wa 9, Luka 23 mstari wa 27 hadi 31 na Ufunuo 6:14 hadi 17. Wazazi, tunapaswa kuwafundisha watoto wetu malezi mema, la sivyo tutawajibika mbele za Mungu. Upitie tena kitabu cha Luka 23:28 hadi 30 na Efeso 6:4 na Zaburi 127 mstari wa 3. Asanteni kunisikiliza. Naomba nimkaribishe Afande Gloria Urassa, mkuu wa dawati la jinsia mkoa wa Polisi Ilala. Asanteni kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotambulishwa, naitwa ASP Glory Urassa. Mimi ndo in charge wa dawati la jinsia mkoa wa Ilala. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa zawadi ya uhai hata kuweza tena kusimama mbele yenu na kuongea machache kuhusiana na dawati la jinsia. Kama alivyoongea Eva na kujitambulisha, dawati letu la jinsia liko katika vituo vyote vya polisi. Lakini sisi kama wadau wa ukatili, tukiwa kama wadau wa ukatili, tunapaswa pia kujua nini tunaposema ukatili maana yake nini. Kwa muonekano naweza kuona kwamba asilimia kubwa mmewahi kusikia ukatili au mmewahi kulisikia dawati letu la jinsia. Tunapoongelea ukatili maana yake nini? Tunaposema ukatili ni matendo ambayo yanaweza kufanyiwa mtu yakamletea madhara, yakamletea maumivu, yakamletea masononeko, yakamletea msongo wa mawazo na kadha wa kadha. Kwa sababu ya muda hatutaongea sana, lakini mimi nizungumzie maeneo mawili. Nizungumzie maeneo ya malezi ya watoto kabla, kipindi cha nyuma, na nizungumzie malezi ya watoto kwa kipindi tulichonacho ambacho sisi tunasema ni cha usasa zaidi. Kipindi cha nyuma tumekuwa tukilelewa, enzi zetu sisi tumekuwa tukilelewa na wazazi au kwa kuambiwa au kwa kuaminishwa na maisha yakaendelea, lakini tukiwa na tabia njema zaidi. Kwa mfano, siku za nyuma tumewahi kuambiwa kwamba ukifanya hivi shangazi yako atakufa, ukifanya hivi mama yako atafanya hivi. Lakini walikuwa na maana, tulikuwa tukiambiwa hivyo, lakini tulikuwa tukienenda kwenye tabia njema. Tunakuja kwenye malezi yetu ya sasa hivi ambayo tunasema ni ya kisasa zaidi. Sisi tunasema ni ya usasa zaidi kwa kuwapenda zaidi watoto, aidha kwa kuwapa simu wakiwa wadogo sana, kwa kuwapa mambo kadha wa kadha wakiwa wadogo sana, tukiamini kwamba tunawalea kisasa. Lakini niwaambie, katika utendaji wetu wa kazi kwenye madawati yetu tumeshuhudia watoto wetu hawa tunaoamini kwamba tunawapenda sana, tunaoamini kwamba tunawalea kisasa, usasa huu unaleta madhara makubwa ambayo sisi wazazi tuna ubize mkubwa wa kazi zetu, tunaamka leza mapema sana kukimbilia kwenye maofisi kutafuta.
Tunasahau kwamba hawa tuliowaaminisha watoto wetu na kuwapenda sana na kuwapa vitu vizuri vina madhara makubwa. Niendelee kuwasisitiza au kuomba tupunguze yale mapenzi kwa watoto wetu, kwa huu sasa wetu umezidi na una madhara ambayo wakati mwingine sisi hatugundui. Tunawapeleka shule, wakati mwingine kama alivyosema Eva, malezi yetu yale ya kuagiza, kapelekwa na kaka, kapelekwa na dada, lakini huna hata wakati wa kukaa naye kwa sababu ya ubize wa kazi au mambo mengine. Umerudi umechoka, huna nafasi ya kuongea na mtoto ukajua nini kimempata, ukajua nini kilichotokea kwenye haya malezi unayompa mazuri ya mapenzi na ya kisasa. Hii simu uliyompa anaifanyia nini? Lakini sisi kama watendaji tumekuwa tukipokea kesi nyingi ambazo wakati mwingine tunaona sisi wazazi ndio tumekosea, sisi wazazi ndio tumeteleza. Lakini nije kwenye kitu kingine cha swala lingine la utoaji wa taarifa. Kama nilivyosema, ukatili umekuwa ukifanyika mara nyingi kwenye majumba yetu ambayo tunaamini ni salama. Kuna wakaka, kuna wadada wasaidizi wetu. Sisi kwa sababu ya ubizi hatupati taarifa zinazotakiwa kwamba sasa mtoto amefanyiwa nini, au sasa jambo limeshafanyika niende wapi. Kama Eva alivyosema, dawati letu la jinsia lipo. Tunajua watu wengi tuko kwenye utafutaji, hatuna nafasi, hatuna muda, lakini basi hata namba za simu tutaacha, ikiwezekana sisi tuko tayari kufuatilia, kutembelea hata mnakokaa ili tupate hizi taarifa. Lakini wapi pa kupeleka hizi taarifa kwa haraka? Jambo limeshatokea, bahati nzuri Mungu amekusaidia, umepata basi taarifa kwamba kuna hiki kinaendelea. Tunayo madawati ya jinsia, lakini tuna viongozi mbalimbali wa kidini, lakini viongozi mbalimbali wa serikali ya mtaa, lakini kikubwa zaidi dawati la jinsia. Kama alivyosema Eva, muda wetu ni mchache, tungetamani muda mwingi tuongee mambo mengi sana ambayo tunakutana nayo katika utendaji ili tuokoe hiki kizazi chetu. Nisiwe msemaji sana, yupo afande wangu hapa ambaye ni afande mkuu wa polisi jamii mkoa wa Ilala. Basi naomba nimkaribishe na yeye aseme machache. Bwana Yesu asifiwe.
Ndugu zangu waumini, viongozi wa ibada yetu, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa majina ninaitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Polisi Rajabu Shemdolwa. Ni mkuu wa kitengo cha polisi jamii mkoa wa kipolisi Ilala. Kwa leo tulipaswa, kama ambavyo kiongozi wetu amezungumza, kuwa na kamanda wetu wa mkoa Dr. Debora Magiligimba ACP. Tulipaswa kuwa naye hapa, lakini alipata dharura ambayo limemwakilisha sasa. Wakati naingia hapa kanisani, nje huku nilikuta tuna walinzi wetu. Nilifurahishwa sana na jambo hilo kwa sababu pamoja na ibada tunayoifanya ya kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini bado tunatambua kwamba ni vyema tuhakikishe usalama wetu sisi ambao tuko ndani na mali zetu zilizoko nje zinakuwaje. Mada hii ya polisi jamii ni jamii ishirikishwe katika ulinzi wao wa mali zao na wao wenyewe wakishirikiana na jeshi la polisi. Kwa hiyo ulinzi huu ni mahitaji yetu sisi wanajamii, ni jukumu letu, ni mahitaji yetu sisi wanajumuiya wa kanisa hili la Azania Front, na vivyo hivyo kule ambako tunaishi majumbani kwetu. Kwenye jamii yetu, jumuiya yetu hii, tuliona kwamba tukiwa tunafanya ibada, je, mali zetu zinakuwaje? Je, kuna makosa ambayo labda yalishawahi kutokea na ndio tukaamua ulinzi huu? Kwa hiyo ulinzi huo unatokana na mahitaji yetu sisi wenyewe kama ilivyo kule kwenye majumba yetu. Nilifurahishwa na kiongozi wetu alitamka pia kutakuwa na ibada ya nyumba kwa nyumba. Ibada hiyo hata sisi tunafanya, tuna miradi katika jeshi la polisi tunaita familia yetu haina mhalifu. Familia yetu haina mhalifu Ni sisi wenyewe tujiasesi kwenye familia yetu, familia zetu tuasesi. Wewe una watoto wangapi? Mnaishije ndani ya nyumba yenu? Hakuna mwenye viashiria vya uhalifu kwenye nyumba yenu? Watu hao tukiwaacha katika mtaa, katika jamii, ndio wanatengeneza makundi ya kihalifu. Kwa hiyo kumbe sisi ndio wa kwanza kwenye nyumba yetu, kwenye familia yetu kuhakikisha kwamba wote tunakwenda pamoja, wote tuna muabudu Mungu. Ndugu zangu, niwaambie kwamba vitabu vya dini, miongozo ya dini ndio elimu mama katika ulimwengu wetu. Sisi tunadadavua tu kutoka katika vitabu hivi vya dini, na laiti tukifuata miongozo hii ya dini namna ambavyo ipo, tunapunguza kazi kabisa katika serikali yetu, tunaipunguzia kazi ya kiusalama, kwa sababu viongozi wa dini wanafanya kila kitu, wanafanya doria kwenye roho zetu, roho ambazo zikiambiwa kuiba ni dhambi, kuvunja nyumba ya mtu ni dhambi, na matukio yote yale ambayo niko kwenye amri kuu kwamba zikivunjwa ni dhambi. Basi kama tunaenenda hivyo, tuna hakika kwamba tutakuwa na jamii iliyo bora kabisa.
Tunawapenda, tunashukuru sana kwa yale ambayo mmetupa, na nafikiri baada ya ibada basi mwenyekiti wetu atakutana na ninyi kwa ajili ya kuyajenga, maana yamkini tunahitaji muda zaidi pamoja nanyi. Bwana asifiwe sana.